Ni bebu mgani mnalilia? Wewe ni bebu wa nani?
Mimi ni bebu wa huyu.
Na wewe ni bebu wa nani?
Mimi ni wa huyu.
Na wewe?
Huyu.
Na wewe?
Sisi ndio huyu wetu.
Na wewe?
Mimi naye lazima nipelekwe Maldives ndio nitoke kwa hii ndoa.
Eric ndiye bwanangu na nina watoto wawili.
Eric ni wangu. Tumekaa naye miaka 3.
Hadi mimi nilikuwa na yeye venye alikuwa maskini hakuwa na pesa.
Niko na bwana anaitwa Daniel. Na nilitoa mimba yake hadi.
Hey, umesikia?
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Msichana wangu Angie B pamoja na Becky, mi kwa saa hii nitafanya kazi yangu juu nimewapea muda muweze kuzungumza na bado hamkamilishi, bado hampatani na mnaharibu muda mwingi wangu sana ambao ningekuwa pia nasaidia watu wengine walioniita kuwasaidia. Nitaweza kufanya kazi yangu sasa hivi. Na kuna wale wasichana wenye waliweza kufukuzwa huko juu, niliwafungia katika chumba juu sikutaka waende, nilitaka kwanza wazungumze, waseme, wakiri na wakiri kwa nini walikuwa wanafanya mambo hayo. Na wakati mwenye sikukuwa na nyinyi nilikuwa nawashughulikia, nimeshawafungua akili zao, sasa wanajifahamu vizuri na wataweza kuongea wao wenyewe kwa nini hili iliweza kufanyika. Kwa hivyo nitaweza kuwaita ndiposa waweze kukuja mahali hapa na muweze kuzungumza na wao.
Sawa sawa daktari.
Na waamrisha mkaweze kukuja kwa mara ya kwanza, na waamrisha mkaweze kukuja kwa mara ya pili, na muweze kuharakisha, msiweze kuharibu muda wangu.
Na nyinyi watoto mtoke hapa.
Watoto waende wanyonye. Wewe nyamaza, nilikwambia unyamaze bwana.
So hata sikuweza kuwatazama vizuri kwa sababu nilikuwa kwenye mshangao. Becky, uliweza kutazama wake wenzako. Ndio hawa sasa daktari aliweza kuwaeka na ndio wamekuja waziwazi, ndio mabibi zako. Bwana alisema anaitwa bwana nani?
James.
Bwana James, ndio bibi zako hapa. Amekuja life life. Nataka muendelee na ile mchezo wenu sasa. Mtufanyie mchezo hapa life life. Tuone huo mchezo ambao mlikuwa mnafanya.
Hebu fanyeni venye mlikuwa mnafanya huko juu. Kwa room yangu.
Kwani tulikuwa tunafanya nini?
Si mfanye venye mlikuwa mnafanya pale mkiwa pale juu.
Wachana na hao wasichana. Mbona mmewaita?
Mkiwa bibi yake mnafanyaga aje?
Bibi ya nani?
Oh Jesus.
Ninyi wenyewe mlikuwa na akili mzuri venye mlikuwa mnashare mwanaume mmoja kweli?
Ti mwanaume mmoja?
Hamjui?
Aje sasa?
Mlipatikana wapi?
Kwani hamnijui sasa?
Hey.
Wewe ni nani?
Huyu ni mwanaume wenu.
Akili zao.
Naomba niwafungue akili zao ndiposa wakaweze kurudisha ufahamu wao jinsi walivyokuwa wakifanya. Na wafungulisha katika jina la Yesu. Na wafungulisha katika jina la Yesu. Na wafungulisha katika jina la Yesu.
Hizi vitu zako hata zifanyi kazi bwana.
Pokeeni ufahamu.
Mnajijua sasa? Bebu wenu ndo huyu. Huyu ni bebu wenu.
Na wewe ndio nani? Babe, tunamuelewa wewe ni nani?
Mimi ni bibi yake.
Bibi tena. Babe, kwani kuna mahali ulikuwa uko na bibi?
Ati babe. Bebu wako?
Wewe naye ni nani?
Bebu wangu ndio uniita bebu wako ama nimesikia vitu zangu?
Bebu wako?
Ni wako?
Tulia.
Ni wangu.
Ni wako?
Ni wangu.
Wewe, huu ni wangu peke yangu.
Hebu tuone mdomo, ni wangu.
Nini ni wewe?
Nini wewe?
Mbona mnataka kuchukua bwanangu?
Bwanako saa ngapi?
Bebu wangu.
Wewe na nani?
Ni wangu.
Kutoka siku gani?
Babe. Babe, si mimi peke yangu. Babe.
Saa ngapi?
Rudi hapa.
Unaenda?
Shika. Babe, waambie waniache.
Hapa babe nini wewe?
Mbona mna babe, si waambie waniache. Babe, waambie waniache.
Sasa ni nini?
Hebu rudi hapa. Acha kunisukuma na usinishike tena.
Rudi hapa, unaringia nani?
Usinishike tena.
Rudi hapa.
Niko na swali. Niko na swali. Kwa nini hukutueleza uko na bibi?
Baidha.
Miju kwangu mimi pasana si baidha.
Si bibi yake.
Si baidha. Hebu ngoja mimi ndio nazungumza, nyi wengine siwajui. Mimi namjua kama bebu wangu. Mbona wewe hukuniambia uko na bibi? Umekuwa ukinidanganya all along. Wewe nawe ni nani?
Mnaleta drama juu alikuwa amesema ananipeleka vacation. Umetoka wapi?
Vacation.
Umetoka wapi?
Vacation gani?
Vacation gani?
Kumbe si mimi peke yangu niliambiwa.
Babes, ulinipromise iPhone 17. Kulienda aje?
Wewe na umekuwa bibi for how long?
Bebe wenyewe waongee, unaitwa na mabebe.
Ona wewe. Ongea.
Hey.
Ni nini?
Mbona sielewi?
Uelewi nini?
Hata mimi
Nini hapo?
Hebu nieleze. Nieleze lakini.
Bibi naye amekuwa nao bibi umekuwa for how long?
Nyinyi malizeni venye mlianza. Nataka kuona hiyo drama yenu venye ilikuwa. Na mimi pia nataka kudeal na nyinyi one by one. Unaniongelesha?
Drama ipi?
Unaniongelesha?
Drama ipi?
Homreka. Homreka unaniongelesha?
Drama ipi?
Haya.
Kaa chini.
Umeleta hapa
Wewe unataka kupigana na wasichana wadogo hao.
Si ujibu tu swali.
Umejua hapa kuna pesa, umeleta hapa drama.
Unajua pesa zangu ndio mlikuwa mnakula. Inawatengeneza, mnasonga nywele, mnafanya kila kitu.
Pesa.
Oh, bebu Basi wacha saa hii.
wangu ako na pesa.
Na nimekwambia ufunge mdomo Funge mdomo yako.
Nimekwambia usiniambie ni wako ni wangu. Na hata utuambie.
Calm down. Sharing is caring.
Wangwana. Wewe mbona
Na wewe Mike. Wewe pia naenda kuambia bibi yako.
Bibi tena.
Naenda kuambia bibi yako.
Madam, calm down.
Naenda kuambia bibi yako.
Kumwambia nini?
Kashikonde uko
Vitu zenye unafanya. Naenda kuambia bibi yako.
Mimi hakuna siku nishaisikia ati jamaa ako na bibi. Huyu ni wangu, imagine.
Fanya hivi.
Usikae kwa nyumba yako.
Fanya hivi.
Afanye
Ngojeni, ngojeni, ngojeni. Ngojeni tafadhali. Fanyeni hivi.
Already umepatikana kama huna nguo. Hii hakunanga evidence.
Sasa
what's this?
Imagine.
Hata mimi sielewi ni nini.
Akae kwa nyumba, sisi ndio tuko karibu.
Kuja ukae hapa.
Ngojeni, mnanipigia kelele. Wacheni kuletana majuu. Tafadhali. Wacheni.
Ambia akae huko, mwenye ako karibu na already anakusaidia. Ni nini hapa?
Mbona
Nini? Nani alimwambia akae?
Tulieni, tulieni kwanza.
Mwanaume Kila mtu akiwa kwa nyumba, lakini akitoka nje ndio wa nini?
tulieni.
Angekufunga na kufuli hapo akuweke hapo ndani.
Hapo hakuna kitu ya kusema sijui calm down nini. Bibi
aende nashindwa mbona niko na wewe kwanza.
Sasa umechoka na mimi. Umechoka na mimi. Umechoose side chick over me.
Unaona?
Oh, ashi.
Sikiza.
Ashi.
Wewe unataka kupigana na wasichana wadogo, wewe ukae chini.
Acha kuwa mkali for nothing, imagine juu.
Babe, kuja. Huyu analeta drama juu ameona pesa kwa
Hebu pia nyinyi mtulie.
Na uache kunisukuma wewe pia.
Pia nyinyi mtulie.
Wewe ushanichagua, mimi sikuachi.
Mimi natoka kwa hii relationship babe, ukishanipeleka mahali.
Babe, unanisukuma.
Sasa ngojeni, nataka kuelewa ni bebu mgani mnalilia? Wewe ni bebu wa nani?
Mimi ni bebu wa huyu.
Na wewe ni bebu wa nani?
Mimi ni wa huyu.
Na wewe?
Huyu.
Na wewe?
Sisi ndio huyu wote.
Na wewe?
Mimi na lazima nipelekwe Maldives ndio nitoke kwa hii ndoa.
Haya, nataka kujua wewe ulimit umedate na huyu miaka ngapi ama miezi ngapi ama siku ngapi ama wiki ngapi?
Miezi 6 na yeye.
Miezi 6. Na wewe?
Miaka 2.
Miaka 2. Na wewe?
Mwaka tu mmoja peke yake.
Mwaka tu moja peke yake. Na wewe?
2.5 si mchezo.
2.5.
Sasa mimi ndio wa maana juu mimi ndio nilikuwa wa mwisho. Babes ndio?
Ona huyu.
Mimi ndio wa mwisho. Mimi ndio
Usimshike tena.
Wa mwisho sasa wewe unajua venye tumevumilia kwa hii ndoa.
Ndio nashindwa.
Unajua venye tumevumilia kwa hii.
Mimi ndio hadi nimekula mingi. Baby mimi hadi ndio nimekula mingi. Oh.
Unadhani sisi ndio mandizi ama maembe? Hebu nyamaza hapo hivyo before
Si mimi ndo wako. Wanakuletea drama.
Achana
na wao babe, twende
Huyu atakutandika huyu mwanamke mwenda wazimu.
Vacation gani kama
Oh, sasa unaniita mwenda wazimu.
Wewe unataka kupigana na wasichana wadogo.
Bibi yako unamuita mwenda wazimu, bibi yako.
Umeleta hapa drama juu unajua bwanangu ako na pesa.
Wewe wachana na bwana. Wachana na wasichana wadogo, wewe kaa hapa. Wewe mama mkubwa unataka kupigana na watoto.
Ngoja. Shemeji, kaa chini. Kaa chini.
Usiniongeleshe. Wewe ndio umesababisha hizi zote.
Tulieni na nyinyi.
Akiwa moto mwenye atampoesha ni bwana. Hebu achana na yeye.
Tulia. Tulia.
Na wewe naenda kukusema kwa bibi yako.
Tulia, achana na yeye.
Sasa mimi nataka kuambia hivi, wanadada, daktari, naomba uniangalilie hawa wanawake kama wako na mabwana ama ni singles ama ni wa huyu peke yake.
Bwana tena bwana. Kuna bwana.
Hawa wasichana wote wameoleka.
Oh.
Na mapenzi yao kwa bwana ya Becky haikukuwa ni mapenzi ya kawaida. Walikuwa wanafuata pesa juu alikuwa na pesa yenye alikuwa anatumiwa na bibi yake, anaonyesha wanawake. Sasa wao wako kwake juu ya pesa.
Thank you. Umesikia?
Hakuna love yenye ilikuwa katikati yako na wao.
Umesikia sasa?
Nani amekuongelesha?
Umesikia sasa?
Na ndio maana hata venye wanaendelea na kuongea na yeye, hakuna hata mwenye anasema ati ataninunulia ploti ama nini, wote wako like ananipeleka vacation juu walikuwa wanapanga venye watakula tu pesa yake. Hakuna jambo la maana lenye walipanga katika maisha yao.
We mganga wa Becky na Angie.
Mimi si mganga tafadhali, na usijaribu kuniita hilo jina tena.
Sawa, pole. Hawa wanawake wameoleka.
Wote wako na bwana, na juu nataka kazi yenye nafanya si ati ni kazi yenye haina ukweli. Nitafanya venye nitafanya na nitaleta mabwana zao mbele yako, utaweza kuwaona.
Ngoja, huyu hapa aliniambia kwa campus anakuaje na bwana?
Ameoleka, alikuwa anakuambia hivyo juu ya pesa yako uweze kumsaidia, unampea pocket, lakini alikuwa ameoleka.
Ndio kitu ambacho nakwambia, usiona wanawake
Niko na swali. Hadi huyu ako na bwana.
Hao wote wako na mabwana.
Na si wewe uko na bibi?
Babe, usikubali hii maneno. Huyu ameshika.
Wewe hata unyamaze.
Usaidie chenye inaendelea.
Wewe hata usiongee.
Hata kwa hii ndoa nimesikia uko.
Wewe ndio unaharibu nyumba yangu. Wewe ndio unaharibu boma yangu. Ni wewe.
Naharibu na nini shemeji?
Na si wewe ndio umefanya huyu James akaenda kwa mganga. Wewe ndio umempea kila kitu.
Siwezi nikafanya afanye hivyo. Ni kupitia njia gani nikaweza kumuelekeza huko aende kwa mganga? Wewe umeona? Wacha kusema kitu juu.
Najua, si wewe ndio ulisema.
Nakuhurumia sana, umeweza kuacha bibi yako, watoto wako wawili, umekuja kujiingiza na mambo ya wanawake, wanakula pesa yako, bibi yako penye yako anateseka.
Oh my God.
Kipara wewe, kipara wewe. Kipara. Kipara shiny.
Ako na bibi na ako na watoto wawili wenye wanateseka, watoto wake naona hata shule imekuwa wanafukuziwa karo kila siku.
Lakini
na yeye ako hapa anajibamba na wanawake.
Aibu. Lakini pia wewe umekuja kutuharibia ndoa. Sasa miaka hizo
ndoa unaongelelea ndoa.
Hizo miaka zote nilikuwa nafanya nini?
Mdomo,
Sifungi, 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 sifungi.
Mimi sijaolewa.
Huyu ndio bebi wangu. Bebi si mimi ndio mdogo.
Wewe umemwona wapi? Wewe na utapokea vitu alafu unasikia.
Unaamini kitu hujaona?
Eh? Wewe na utapokea.
Wewe mama, unajua hizi shida zenye huyu mama ndiye analeta hapa.
Hapa hakuna mama, mimi ni nabii. Na naona chenye nakwambia, sikwambia ati juu unaongea tu.
Wewe hizi vitu unaona tu kazi ni kulala hapa, ulishakula pesa wewe.
Chenye nakwambia juu Mungu ameweza kunifahamisha na ameweza kunifanya nione katika kioo changu, na nimekwambia kwamba nitafanya mambo yangu na nitaleta mabwana zako mbele yako, na utakuja kushtuka zaidi venye utakuja kuona mabwana zao.
Bwana yupi?
Huyu ako na bwanake anaitwa Eric.
Mimi sina bwana.
Ukweli ama si ukweli?
Nani bwanake?
Eric ni nani kwako?
Tuliachana.
Haya, utakuja kujua ukweli ukweli kesho kana kwamba hawakuachana. Sam ni nani kwako?
Nimeacha kujolewa.
Ndio namshangaa pia mimi.
Huyu bwanake anaitwa Sam.
Wewe ndio unakuja tu kuharibu boma za watu.
Namshangaa.
Si ati naharibu boma za watu, niko hapa ndio niweze kuwasaidia na niweze kuwapea ukweli uliopo. Juu Mungu amenifahamisha hayo yote. Siongei ati juu naongea juu Mungu ameweza kunionyesha katika kioo changu.
Kwa nini sisi hatukuonyeshwa wakati tulikuanga na utu ambiwa ati
na ni juu nyinyi hamna macho ya kiroho?
Macho gani ya kiroho?
Macho gani ya kiroho yenye sisi hatuna? Hizi si macho.
Mkiendelea tena na kubishana na mimi nitawapa adhabu.
Hata nini ifanyike?
Na hamtaifurahia katika maisha yenu.
Hata nini ifanyike bado wewe ni wangu. Tutasolve babe, tutasolve.
Wewe ni wako wapi?
Ni wako wapi?
Juu nadhani
Wewe nitakunyonga. Nitakunyonga. Nitakunyonga.
Ni wangu. Babes, I promised you.
Thubutu tena kumuite wako.
I promised you through rough times.
Na kama ni wako mpebane mtoke nje. Mtoke kwa nyumba yangu.
Wewe unaona huyu mama sharibu kila kitu. Sasa tutakuaje na wewe?
Usijali. Mi bado wewe ni wangu.
Mzee
Najua wanakudanganyilia, hakuna mgango ulileta.
Wewe wacha kupiga mdomo hapo juu. Hujui hata mwenye
Wacha kupigana na wasichana wadogo. Ni nini inakusumbua wewe?
Bado mnaongea hivyo
Wewe unajua tutakosana na wewe. Kaa hapa chini.
Achana na mimi.
Kaa hapa.
Yaani unapiga bibi yako juu ya wanawake. Uko sawa?
Yaani unanipiga juu ya wanawake.
Uko sawa?
Unanipiga juu ya wanawake.
Kaa hapa. Nini unapigana na watoto wadogo?
Uko sawa James? James, uko na akili timamu?
Ni nini anapigana na watoto?
Uko na akili wewe? Uko na akili.
Mimi kukwambia kwanza hizi makeup zinakuanga ni expensive sana. Huku unatununulia alafu kujaribu. Unajua tulitumia masaa ngapi kupaka hii makeup?
Kukaa karibu na wewe.
Kaa hapa.
Achana na mimi. Sitaki kukaa karibu na wewe.
Kama unapenda bibi yako, kwa nini unakubali wanawake wengine wakushikashike mbele ya bibi yako?
Wewe hizo miaka 6 umekuwa nje, nilikuwa najua unafanya nini. Wewe.
Enda upige huyo jamaa.
Shemeji wewe na wewe. Sasa utaki Mambo itengenezwe ama wewe unataka kuharibu?
Sitaki kusikia mambo yako. Sitaki kusikia mambo yako.
Sasa wewe hutaki kusikia kila kitu.
Wewe pia ni humanizer.
Sasa unataka hii mambo itengenezwe ama ni kelele unataka?
Humanizer. Sitaki kusikia mambo yako. Sitaki kusikia mambo yako, humanizer wewe.
Sasa ni vita, hutaki mtu karibu na wewe. Sasa wewe
Umefanya bwanangu ameingia kwa vitu zingine zenye hata hazifai. Halafu bado unataka kunipea advice. Advice gani nitachukua kwako wakati watoto wako na bibi yako wanateseka mali wanateseka?
Wewe mwenyewe hujui hata
Mimi nimesema hiyo kitu ni ya mbona umtetee yeye na wewe mwenyewe una cheat.
mwenye unaongea juu yake hujui yako wapi.
Mimi sitaki kujua ati bibi.
Wewe tulia.
Mzee Kipara nyamaza, Mzee Kipara. Mzee Kipara, umeacha watoto pale.
Wewe naye ngoja nitakusimamia hapa. Nitasimama hapa. Wewe nitasimama hapa na utajua.
Niache.
Nini inakufanya?
Hebu ngoja.
Mbona naleta drama?
What's wrong with you?
Nini mbaya na wewe?
Wewe pia wachana na bibi yangu
Yaani nafanya kazi alafu hawa wanawake wanakula pesa zangu. Yaani nafanya kazi na wanakula pesa zangu. Mtanijua leo. Nyinyi mtanijua.
Sasa hizi vitu zinakusaidia na nini?
Bado unamuita babe. Wewe.
Na kwani nabii wa Mungu hawezi kasimamisha huyu mwanamke
Kwanza huyu basi.
Na ninadhani mwanabii wa Mungu ako na nguvu ya
Mtanijua.
Unanipea kazi ngumu by the way.
kusimamisha huyu mwanamke
Mimi unajua mimi hizi kazi sitaki.
Kuna hiyo nguvu ya kumsimamisha.
Haya basi mwambie ache kutuchapa
Na pia nyinyi mnafaa mpe heshima na mnafaa mjue kwamba mko kwa nyumba yake. Mpe heshima juu ako kwa nyumba yake.
Hizi ni nini?
Usiongee na huyu mama, huyu mama ndiye ameleta.
Hizi vitu zote wewe ndio umeleta. Alafu bado unaniuliza hizi ni nini?
Nyamaza, wewe kwanza ushanikasirisha wewe.
Si nyamazi. Nataka utoke kwangu.
Unajua
Ubebane na hawa wanawake wako umwende.
Watabaki hapa wewe ndio uende.
Oh, sawa, tuone. Kama mali ni yako ama ni yao.
Hao watabaki hapa, wewe ndio uende.
Tuone. Sasa leo ndio wanataka kujua wewe ni mkono mtupu, hauna chochote. Sasa nione kama watabaki na wewe kama hauna kitu.
Acha niendelee na kuelezea wazee hawa.
Pelekeni mambo pole pole.
Wewe pia unyamaze.
Tupeleke mambo pole pole. Mambo haipelekwagi hivi.
Mambo yako sitaki.
Mara utatoka, mara utaenda na wanawake wako, mara hana chochote.
Mambo yako sitaki.
Hapana, usiende hivyo shemeji. Mimi nakwambia.
Mimi si shemeji yako.
Wewe nyamaza, hii mambo si yako bwana.
Nimetulia.
Mimi si shemeji yako.
Mtaweza kunipa masikio yenu ndiposa niweze kukamilisha kazi yangu.
Wewe mama, malizi uende.
Na sitaki mtu aongee nikiongea. Nimeweza kuwapea muda wa kutosha na hakuna jambo lenye mnafanya la maana. So kwa saa hii sitaki mtu yewe mwenye anaongea nikiongea. Mnyamaze kwanza mimi niweze kukamilisha kazi yangu. Kama ni kuongea ama ni maswali mtakuja kuniuliza baadaye. Kwa huyo anaitwa Daniel na alikuambia hajaoleka. Bwanake anaitwa Daniel.
Babe, niko shule, usisikize huyu mwanamke. Umeniharibia penye natoa pesa. Utanipea kazi?
Sitaki hayo maswali. Bora ujue tu yamefikia mwisho. Mambo na kukula pesa ya wenyewe imefikia mwisho. Hautaifurahia pesa ya mtu mwingine siku nyingine.
Sasa nipee basi pesa. Juu umesema imefika mwisho, nipee pesa penye nilikuwa natoa pesa umemaliza.
Utatafuta kazi na utapata pesa na utajisaidia na kazi ya pesa ya mikono yako, si yenye ni ya kufanya hayo mambo. Juu hata hiyo kwa Biblia imelaaniwa. Ukipenda Mungu aweze kukubariki, Jaribu kukula pesa yenye umefanyia kazi, yenye ni ya jasho lako.
Sawa, sawa nabii, nakusikia.
Na usiongee kwa ujeuri. Kumbuka ninao uwezo wa kukupa adhabu.
Wewe maliza uende mama.
Pia wewe nitakupea adhabu ndiposa uweze kufanya kazi yangu ikuwe rahisi.
Mpe hiyo adhabu.
Na nakupa adhabu yenye hutafurahia.
Sasa adhabu ya nini? Si uongee tu umalize basi, wewe ushaharibu kila kitu hapo.
Na kurudishia ile adhabu ya kujikuna katika jina la Yesu.
Wewe mama, wewe na wewe si atusaidie wewe. Si atusaidie wewe unakula hapa pesa zako, si atusaidie. Ah.
Tena usaidie bebu wako.
Mimi acheni kunisukuma. Nasikia joto.
Joto gani?
Kwani umestuka?
Ndio anashindwa.
Kennedy ni nani kwako?
Yesu nayo na mambo. Kennedy tena. Ai wewe.
Bwanake anaitwa Kennedy na mtaweza kumuona kesho juu nitamleta mahali hapa, na pia kuna watoto wawili katika hiyo ndoa yake, na amekuwa akidanganya bwana ya Beki kwamba hana mtoto.
Mzee Kipara we.
Uko na bwana na watoto wawili.
Ukanipa. Nawe. Papa papa papa.
Na una pretend hapa huna bwana hata hujawahi kuwa na boyfriend na wewe.
Anaitwa Mark.
Mimi wangu alikufa, tulikuwa na yeye lakini alishakufa. So hapo
hakukufa, alidanganya bwana ya Beki kwamba bwanake alikufa.
Yeye alikufa venye niko hivi
ndiposa aweze kukula pesa yake.
Tu hivi.
Mimi niko single, alikufa.
Uliniambia hujawahi olewa, hata boyfriend hujawahi kuwa nayo. Leo sasa wako alikufa. Wewe ngoja wewe. Kama leo ndio wako amekufa na ulikuwa unasema hujawahi olewa hata kuwa na boyfriend.
Ulinidanganya pia uso utafanya?
Bwana huyu nilisema anaitwa Sam.
Ngoja wewe.
Okay. So mmekataa au si mabwana zenyu ambao daktari ameweza kusema?
Huyu Hana bwana.
Huyu hana bwana.
Yeye ndo mjeuri sana.
Usaidie bwana yako huko anajikuna ama uoni. Babe, usinikaribia wewe.
Uko na bwana na uko na mtoto mdogo. Nitaweza kufanya mambo yangu kabla hata hiyo kesho ifike na wa confess, watakonfesia hapa hapa. Juu Mungu ako na huo uwezo. Nitawafanya venye nitawafanya na wataweza kukubali.
Kwa hivyo daktari utawafanya kila mtu aseme jina bwana yake na aseme kama ako na bwana.
Wewe.
Hebu simameni hapo na sitaki kubishana na mtu kama hamtaki niwapee adhabu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nasema ni asanti kwa siku ya leo. Na wakabidhi hawa akina dada mikononi mwako. Naomba ukaweze kuwafungua akili zao wakaweze kunena ukweli. Wakanene ukweli mbele ya Beki, wakanene ukweli ndiposa Mungu kaweze kunisaidia katika kazi yangu. Na ni katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Amina. Nitaweza kuongea ukweli katika jina la Yesu.
Niko naye na mtoto mdogo, niko naye.
Kwa hivyo kuna mtoto mdogo.
Niko naye. Pole. Niko naye.
Derek ndiye bwanangu na nina watoto wawili.
Eric ni wangu. Tumekaa miaka 3.
Hadi mimi nilikuwa na yeye venye alikuwa maskini hakuwa na pesa. Niko na bwana anaitwa Daniel. Na nilitoa mimba yake hadi.
Hey, umesikia? Bwana James.
Mungu wangu.
Bwana kuna wenye amekaa miaka 3 ako na mtoto mdogo.
Nikwambia kwamba hawa wako na mabwana. Sikupi adhabu nyingine, bora tu hiyo adhabu ya kujikuna inakutosha kwa saa hii. Lakini nilikuwa nataka uweze kuwasikiza. Ningependa kwanza uwasikize, unasikia kila mtu anasema ako na bwana.
Kuja uongee na bibi zako kindly.
Usikie venye wako na mabwana.
Ndio akuelezee.
Si bwanangu.
Si bwanangu.
Si bwanangu huyu. Simjui huyu. Huyu simjui. Sikujui.
Ulikuwa unafanya nini wewe?
Amnijui.
Wewe ni nani unaitwa?
Wapi simu nilikununulia wewe unasema unijui?
Simu gani?
Wapi simu nilikununulia unasema unijui?
Acha.
Nirudishie simu yangu.
Acha. Simu gani?
Unijui?
Hata sijai kuona unaitwa. Nabini hivyo.
Nabini
hivyo. Simamisha.
Yesu.
Nimekuwa nikikula pesa yako na bwanangu.
Hey.
Ukweli.
Beki unasikiza maneno.
Sasa wakule ujeuri.
Niko na mabwana.
Kuleni ujeuri sasa.
Nabii nisamehe.
Tufungue tafadhali. Tufungue tu sasa tunaomba msamaha.
Usipea hata ule pia adhabu. Wamesimama
Tufungue.
Nilichukua pesa bwanangu hakuwa na pesa.
sasa hiyo adhabu
Bwanangu hakuwa na pesa nikachumia zako. Nabii nisamehe.
Ndio maana tulimwendea, but sasa hivi for now tumeona hii nini alama ina nini inatuandama tu.
Beki pole.
Hakuna mambo ya Mlikuwa ujauri, wajeuri.
Ongelesha nabii. Ongelesha nabii. Inaniwasha.
Mimi hata kwanza hata nikae chini.
Tafadhali.
Acha mimi nikae chini niwaone pole pole.
Tuombee please. Tafadhali tunataka tu tuombee.
Umedharau daktari.
Daktari bado haijatosha.
Umedharau daktari.
Sitairudia hii. Sitairudia.
Na ujeuri mkafikiria kazi yangu
Ni shetani, ni shetani, ni shetani, ni shetani.
Kazi yangu haikuangi ni ya kubahatisha. Kwa hivyo kwanza mtakaa hivyo mjikune hivyo.
Daktari. Daktari kwanza huyu alikuwa mjeuri kabisa. Fanyia huyu jambo. Haijatosha.
Nabii nifungue.
Na wewe pia bado yako bado.
Nabii.
Kuja tukosane baba.
Daktari tafadhali.
Mimi acha ni watch movie
tafadhali. Tufungue
hivyo tumesikia hatarudia tena aki.
Nitapenda bwanangu, nitampenda. Sitakula pesa ya mtu daktari.
Hata kama ni maskini tutang'ang'ana hivyo wote wawili.
Ruhusa nitaweza kwa
Beki tafadhali, Beki tafadhali. Beki tumewaka. Tafadhali.
Wacha mimi pia sasa niringe. Mlikuwa mnaringa.
Tafadhali, si ni mwanamke tu.
Na.
Beki.
Kwanza acha niingie TikTok kidogo.
Beki, si wewe ni mwanamke tu kazi.
La.
Utainiona na bwanako tena Beki.
Chukueni tu mwanaume.
Beki tafadhali.
Wacha nipige ka selfie.
Beki ndakufanya kenye unataka hata ukitaka nikuwe mbochi.
Mimi hizo zenu mimi huko siko.
Wewe mzee Kipara ongea, mzee Kipara.
Jikuneni vizuri nataka ni wa record. Jikuneni vizuri.
Niseme nini? Ulikuwa na mwanaume unanidanganya na uko na mwanaume wewe.
Jikuneni,
Uko na bwana na unanidanganya alafu unaniambia nini?
Uko na bibi, si ulitudanganya uko na bibi alafu sasa hivi unajifanya hapa.
Wewe.
Kama
umeona huyo.
The side chicks are here. Hello guys, the side chicks Here.
tunateseka. Tunateseka.
Ukinisaidia kufungua nitakwambia siri ya huyu.
Msichana wangu Auntie B. Hawa kwanza watakaa na hiyo adhabu. Mwenye nitamponya kwanza ni bwana ya Beki, ndiposa aweze kutumia bibi yake pesa yake yenye ameweka katika simu yake. Ako na 500,000 yenye iko kwa simu yake.
Aniregeshe.
Arudishie bibi yake. Na pia kuna shamba yenye ameweza kununua along Kangundo Road. Ataweza kumrudishia shamba yake.
Sasa wewe hizo unaona aje sasa wewe?
Usishangae na venye naona.
Sasa shamba, nani amesema story ya shamba hapa?
Utaweza kumrudishia juu ni pesa yake.
Na pesa iko kwa simu yangu, wewe unaona aje? Kwani huyu mganga nilimtoa wapi?
Huo ni daktari, huo ni nabii. Nabii anaona kila kitu.
Na pia kuna plot yenye anaendelea na kujenga. Iko karibu kukamilika. Ni wiring tu na stima yenye imebakia. Na ataweza kumrudishia
ploti ama nyumba yake kama hii.
Nyumba kama hii yenye ni ya kukodisha juu already walikuwa wameshanunua hii yao ya kukaa.
Okay.
Na ataweza kumrudishia juu hiyo si haki yake.
Si haki yake aje? Si mimi hizo miaka 6 si mimi ndo nimekuwa nikiangalia hizo vitu. Sasa si haki yangu aje?
Ulinunua na pesa yake, kama si pesa yake
hiyo pesa ingetoka huko ijinunulie hizo vitu. Si ni mimi nilikuwa nachukua pesa na
ongea hivyo venye unaongea.
Na kama unajisikia adhabu yenye nimekupea bado haikutoshi, nitaweza kukuongezea nyingine.
Si unasikia venye naongea? Ongea tu hivyo. Endelea.
Kama unataka kazi yangu ikuwe rahisi, uweze kukubali na kuongea ukweli.
Siwezi nyamaza.
Kwa hivyo simu yako iko wapi? Tunataka hiyo pesa. We want that money.
Pesa gani?
The 500,000.
Zangu za hii mwezi.
We, haki ya Mungu wewe ukiongea tena na uende umekuwa ukikula hizo pesa hapa sana nusu. Natumiwa pesa unataka nusu wewe.
Mlikuwa na vitu kwanza mkipenda mkae hivyo ndipo
Kama ni maombi, tuambie ni nini unataka tukutolee shwari.
Nabii. Nabii. Tusamehe.
Mpaka mbinguni watu wanasameheana.
Daktari, kwani mwafanyia nini huku chini wanashika shika huku? Ama
lazima watajikuna kabisa ndiposa waweze kufahamu kwamba kunaye Mungu.
Nabii tusamehe.
Si umesema unaniponya.
Daktari.
Nitakuponya ndiposa uende ulete
Sunitolee hizi vitu.
Nabii nawasha eh.
simu uweze kutumia Beki pesa yake.
Tusamehe nabii.
Sawa.
Receive healing in the mighty name of Jesus. Receive healing in the mighty name of Jesus. Receive healing in the mighty name of Jesus.
Wacha kunishika wewe.
Pokea uponyaji.
Wewe mama mchawi wewe.
Daktari ukuji.
Msichana wangu Angie B nitaweza kumpa adhabu juu hiyo naona ni kama ni kidogo sana kwake, ni kama hata hajisikii kitu. Nitampea yenye hata furahia saa hii kwa maisha.
Sasa.